Naishi na upwiru man.
Unaniambia mimi mambo ya nini?
Tuliza upwiru man.
Upwiru? Unaniambia mimi kuhusu nini? Hivi wewe ni mzima kweli? Baby. Hiki ni nini?
Atakuwa Ruta.
Ingekuwa ya kwangu man, ingekuwa ndefu man. Hii hapa muulize mme wako.
Nini?
Sawa. Hebu kaa chini kwanza.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Ona ile Love Bite kwenye channel ya Boncena, Lutaman akiwa kama mlinzi kama kawaida yake na maganda yake bwana. Anapenda maokoto huyu jamaa. Anapenda vitu ambavyo vya mteremko, anapenda watoto wa bosi.
Ndo kawaida yake huyo.
Mlinzi lazima ale watoto wa bosi.
Mimi sidhani labda hiyo ni hulka tu ya mtu ama mazingira ya nyumba ambayo mtu yupo anaifanyia kazi, lakini mimi sidhani kama kuna umuhimu wa kufanya hivyo au kuwa hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Nimeona lakini ukiwa ukimchukia sana Lutaman. Sababu ni nini hadi inafanya umchukie kiasi kile? Kwa nini Love Bite inafanya mwanzoni, labda sijijua huko mbele, lakini mwanzoni unaonekana kama unamchukia sana
Sasa hapo sasa watu ndo wanatakiwa sasa wakasubscribe wajue Love Bite hii tulivyoona cover, mbona kama ndani hatuelewi? Ndo wanatakiwa sasa wajue Love Bite inatoka wapi, wakasubscribe pale Lutaman,
Boncena got talent.
Boncena Got Talent, wakasubscribe pale wataiona mwanzo mpaka mwisho, ndo watajua kisa kama huyu ni Getman kweli au fake.
Got Talent.
Yes.
Okay. Maana nimeona pale kuna kulelewa, kuna vijana wanapenda mtelemko kama ambavyo Lutaman yupo kwako.
Yeah.
Au inamuhusu?
Jamani, mume wangu simlei.
Mi, oe, umia nilei. Oe, mikulelewa spendi bro.
Hey.
Yaani elewa, nipo ninakaa nyumbani kwake. Silelewi.
But ana take care everything yani.
Mi na take care everything.
Kodi analipa nani?
Sasa kutake sasa mimi mwenye mshua.
Sasa ndio nauliza kodi analipa nani? Jibu swali, kodi analipa nani?
Si mimi.
Yani ni hivi hapa nilikuwepo.
Kodi analipa nani?
Tunaanza relationship niko hapa.
Okay.
Kule kwake kidogo mimi sikupaelewa. So siri.
Super zuri.
Wasanii yani wengi.
Yaani pazuri lakini yani
Anajitetea sema wasanii.
Wewe umesemaje? Umesema anakaa na wasanii wengi.
vitu vingi yani umeona. Kwa hiyo kabla ya nini nikamwambia, tukaongea mimi na yeye kirafiki, kindugu, maana mimi ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni kaka yangu, ni kila kitu. Kwa hiyo nikawa nimeongea naye, unaonaje tukishift, wewe ukishift ukaja kule? Kiasi kwamba hata alivyokuja huku kodi ilivyoisha alitoa yeye akalipa.
Okay.
Na kila kitu ndani anafanya yeye. Kwa hiyo sema tu watu, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa hapa, sikuwa na mtu, amekuja yeye, basi watu wanaita kuleana. Lakini mimi simlei chochote.
Kwa hiyo saizi kodi anatoa yeye.
Kila kitu. Yeah, kila kitu.
Okay. Sawa. Nasikia kodi unatoa wewe bwana.
Yaani hasa kwa nini uogope kutoa kodi? Ujue mwanaume anayependa hela ya mwanamke sijui ujue mwanamke si vibaya kumpa pesa mpenzi wako inapobidi, una hela mpe. Sawa? Ila sio mwanaume hufanyi kazi, upo tu yani unajipodoa, upo zako sijui vingasti wanaitwa, yani kao wao vijana gym muda wote kuchora matatu, yani unakuwa mzuri mzuri. Asilimia kubwa ndo hao wanapotezaga network ya system ya kuwa mwanaume anabaki kuwa wa kiume kwa sababu umezoea mtelezo.
Anabaki kuwa wa kiume au mvulana.
Anabaki kuwa wa kiume. Huwezi kuwa mwanaume. Mvulana mtu mzima anakuwa. So it's bad for you, have the shame. Unajua mwanaume anapolipa kodi kwa mtoto mzuri kama huyo, mwenyewe hata kukuchiti akichiti, wewe si wauni, unajua mtoto wa Kiswahili. Mimi unajua mtoto wa kienyeji.
Mtu wa kienyeji.
Kienyeji.
Kienyeji kabisa.
Kienyeji ile ya ndani ndani, ngangali dona bamia. Umeelewa? Unajua mlenda sukumia maji ya moto, unaelewa?
Wewe chips mayai uipendi kabisa.
Wewe. Oya, ngangali. Kwa hiyo unapomgharamia mtoto kama huyu unajua kabisa baharia pale ikija kunifuma wewe miguu inakotokea. Kumpiga mwanamke uruhusiwi, sio vizuri, lakini mwanamke anapokuja kuzingua kwamba muuni unagharamia, hutaki kumwacha, ni kumpa discipline nzuri ambayo yeye hata siku nyingine anajua kabisa muuni alikuwa anagharamia. Au nakosea?
Sawa.
Ya bibi, watu wanagharamia poa.
Okay.
Ho ho, namba ya Mbeya hii hatari. Nitakulima kama ninavyolimaga viazi.
Nasikia unasema ukichepuka.
Sasa kwa nini chepuke? Yaani labda sijui labda itokee nini. Sijui jamani. Tu siwezi.
Kama akutoshelezi.
Na nini labda?
Na nini? Na nini? Alafu
Na nini? Na nini yani?
nini na nini yani? Simtoshelezi. Mbona kama wewe unatoa
Eti vipi unalizika kweli?
I'm okay. Yani I'm too okay. I'm very okay.
Asema kienyeji huyu.
Yani kakutana na kizungu. Kwa hiyo
Ushajaribu kwamba kuna wa kienyeji na kuna wengine wale ambao wanapenda chips chips.
yani tu mimi mwenyewe mpenda vichips chips. Kwa hiyo nikiwa nampenda vichips chips hatufiki kokote. Yes, kwa hiyo wa kienyeji anaenda na kizungu.
Okay.
Yeah.
Nasemaga fiki popote kaka moja tu chale hao.
Licha tu ya hivyo hata maelewano nini yanakuwa pale hayapo. Lakini mwenzangu wa kienyeji kwa hiyo ananifundisha mimi wa kizungu na mimi wa kizungu namfundisha wa kienyeji. Kwa hiyo tunaenda tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Love Bite bwana imeonekana kwamba inakulelewa lelewa kama ambavyo tumeongea mwanzo. Kwa nini imekuwa hivyo? Mtunzi wa story ni nani labda?
Mtunzi wa story ni baba hapa, lakini pia ni katika kuelimisha. Unajua sasa hivi maisha yamebadilika.
Okay.
Wanaume wengi au niseme sijui wavulana, sijui wanaume, au sijui ni waiteje,
Au wala chips.
wa kiume au?
na sisi pia tumebadilika.
Okay.
Kwa sababu sisi sasa hivi ndo tunawalea wanaume kireality kwenye maisha yetu. Sisi ndo tunalea wanaume. Yaani hauna kazi, hauna bazi, lakini uko tayari kwenda kujipinda sehemu ili mradi tu uje umfurahishe baby. 100%. Sasa sisi mule tumeweka ili watu wajifunze madhara yake yako wapi. Yaani wakae waangalie madhara yao kuleana mwanaume unamlea. Ni kitu kibaya sana.
Mapenzi hayapo lakini unachukua pesa huku kwa mtu ambaye anakupenda, wewe umpende, unapeleka kwa mtu ambaye unahisi wewe unampenda.
Sasa hiyo haijengi. Mwanaume lazima atafute. Tena mimi mwanaume wangu natafuta kwa jasho na machozi na damu juu. Kwa sababu napenda mwanaume wangu atafute. Yaani nile cha mwanaume wangu.
Na ukimpa unampa kweli.
Ndio maana naenda kutafuta kwa shida ili aje tu nitulie nisiende kwa mwingine. Yaani iko hivyo.
Na kitu kingine ambacho watu hawakijui, mwanamke ambaye yuko smart, mwanamke atakagi mamilioni, ingawa kila mtu anafocus na mamilioni. Mwanamke atataka kufanana nywele na wakina Beyonce, wakina nani, lakini mwanamke wa kweli hata ukimpa 1000 anaomba, anahisi kama 100,000, kwa sababu anaamini mume wangu hapa kama kapata buku leo, kesho atapata 500,000, atapata 20,000, 30,000. Unaelewa vizuri? Wanawake ni watu wa kulizika sana. Na mwanamke kadri unavyozidi unampa leo 1000, kesho unambadilishia unampa 2000, anaona ya 10,000, 3,000. Unaona hata mwenyewe mambo yako anazidi kufanyaje kufunguka. Lakini mwanaume unaletewa vitu na mwanamke, bro. Unaletewa. Oya.
Taletewa.
Oh, unaletewa kweli ujue.
Mnaletewa.
Hey.
Unajua kweli?
Unaletewa, hiyo nakuletea.
Mbona kaza sauti kwa mwenzio?
Na mwenyewe nakuletea.
Yule mkazi yake hivyo hivyo.
Nakuletea.
Eti ana kazi yake hivyo hivyo sauti.
Hamna, unajua mimi namuitaga chizi wangu.
Wala kweli mapenzi yapo.
Huyu.
Yaani mnapeana dibusu kwa live hapa sasa.
Kwa sababu yeye ananifurahishaga so serious. Yaani mimi anajuaga mimi napenda kucheza. Unajua bosi sio mtu wa serious.
Okay.
Yaani sijui nisemeje. Yaani siku akiwa serious sijui kapatwa na nini. Lakini sio mtu wa serious, yani ile kafika nyumbani labda kakaza. Hapana, yani mtu wa kunichekesha. Mara nyingi mimi waga nacheka.
Sasa uko na
Yes.
Nasema kweli mume nimepata.
mpenzi wako unajinunisha, uko na mwanamke wako unasema unampenda, muda wote umefura kama unachimba shimo la choo, upo umenuna muda wote.
Ah, kwa kweli.
Cheka cheka na mpenzi wako kidogo, hata akili inakuja ya hela. Sasa mcheki unashangaa kidogo, si unajua?
Okay. Sina toka uwe na White Maria, kuna kitu gani ambacho kimebadilika?
Vingi sana. Kwanza si unaona nenepa afu nazidi kuwa mweusi vizuri, ule weusi wa wanaume ule baharia, ni mwanaume strong man na gentleman.
Vipi? Vipi hapo?
Hey, jamani.
Umepatwa au umepata?
Ah, tumepatana. Hamna hata aliyepatwa wala yani kupatikana. Yani hapa tumepatana.
Yaani kupatwa kwa penzi.
Si tumepatana?
Hujapatwa.
Yani yeye kanipata na mimi nimempata.
Okay.
Yeah.
See.
Yani iko hivyo. Si ndio baby?
Yeah.
Vipi kuhusiana na marafiki zako? Wamemkubali Shem?
Yaani kusema ukweli mimi kwanza sinaga rafiki. Kama yupo anyoshe kidole.
Una rafiki wa kike au wa kiume?
Sina rafiki wa kike.
Unao wa kiume tu.
Yaani wa kiume ndo marafiki zangu.
Kwa sababu huwaga mara nyingi watoto wa kiume bwana hawezi kukuletea wivu.
Yaani marafiki zake wa kiume lakini sio wanaume. Of course.
Hawezi kukuletea wivu, hawezi akakufanyia sijui hivi hivi vitu gani, vitu vya ajabu ajabu, lakini ni marafiki zangu ambao wananishauri. Tena wenyewe ndio wanaweza kukaa na yeye dakika moja tu kuangalia, wakija huko, Damaria wewe hata sio mwanaume mwenzangu, achana naye.
Jamaa anapiga miayo vipi, hujampigia?
Jana tumekesha unajua. Location tulikuwa tuna shoot huko.
Usingizi nimekula vile.
Kazi.
Kazi, yani sisi tupo busy sana na kazi kwa sababu kuna sehemu tunaiona yani tupo pale, kwani tusifike? Kwa hiyo inabidi tugangamale haswa haswa.
Mbona kama pale Love Bite ipite.
Yani Love Bite ipite of course.
Okay.
Yeah.
Yes. Tunawaambia nini kuhusiana na Love Bite? Kwa sababu watazamaji wanakutizama, lakini pia licha ya kwamba kapu yenu ni mpya ambayo sasa hivi mtandaoni imetrend, lakini pia kuna kitu kingine ambacho labda unakitamani sana kwa watazamaji.
Yani kitu ninachotaka kikubwa kutoka kwa mashabiki zetu ni support. Yani wewe unichukie, hujawahi kuniona kwa maneno ya kusikia, nipende tu. Unayenipenda pia nizidi tu kunipenda, kwa sababu bila ya wewe shabiki wangu mimi siwezi kuvuka kwenda popote. Na kutegemeeni sana nyinyi. Kwa hiyo nendeni pale, ka subscribe jamani, mtu angalie, ka subscribe,
Sio ka subscribe, ka subscribe. Sema sub, subscribe,
subscribe,
subscribe.
subscribe.
Yeah.
Okay.
Penzi lazima mtajuana tu.
Ananifundisha kidogo kidogo nielewe. Kwa hiyo nendeni pale, ananifundisha.
Umefanyaje hapo? Umepigaje hapo? Jamani, tupo na kapu ambayo nadhani mnaona sio kasema na mtangazaji na mbea. Yaani ulipigaje hapo?
Misondo. Ndio hivyo yani.
Hapo benzina hapo leo kwatu.
Hivi tuka tunafanya tunaongelea nini vile ndugu yangu? Kana saa.
Acha sahau.
Wewe mnikumbushe.
Za mapenzi.
Bwana. Mapenzi upofu.
Kwa hiyo hivyo yani tunaomba tu ili watupende, watusapoti, maana bila wao hamna kitu. Yeah.
Vipi, umekutana na comment zote ambazo zinahisi kwamba unazihisi kwamba hizi comment nazo wananikosea, labda comment zinasema kwamba wewe hutakiwi kuwa na Lutaman, labda mwanamke fulani hivi atakiwa kuwa hivi, au ufanye hiki ili uende kuendana na Lutaman.
Kwa hizo comment mimi sijazipata kusema kweli, na hata nikizipata
Bado tupo na couple ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, Lutaman pamoja na White Maria. Lutaman, wasanii wa series wamekuwa wengi sana, kila siku wanaongezeka. Vijana sasa hivi wameamka kwa asilimia kubwa. Unahisi kuna kitu gani ambacho kimefanya vijana sasa hivi wameamka? Wengi tulikuwa tunaona labda wanashikwa mkono, lakini sasa hivi wengine wanajishika wenyewe.
Ni baada ya kuona matokeo chanya ya kile ambacho sisi tulikuwa tunakipambania. Kuwasi, kuwapambania kwamba tufanye hivi, ku motivate wanaita, ku inspire. Na hii ni kitu kizuri kwa sababu pia inapunguza vibaka. Unajua kwa mfano ukiwa na vijana 10, maana unasaidia familia 10 zenye watu 10 10. Familia moja ina watu 10 pia nyuma, ambao ukisaidia mmoja naye ana watu nyuma. Kwa hiyo unapunguza baadhi ya matatizo au majukumu katika familia, na pia kupunguza lawama kwa serikali kwamba ajira hakuna, sijui hichi kimefanyaje, kwa sababu watu ni sio waelewa. Mtu anaamini kwamba nikimaliza chuo nipata kazi.
yeah.
Oya mzee, hadi Ulaya mimi nimetembea hadi nchi za watu. Kuna ma homeless kibao wazungu. Omba omba kabisa, hata wa kwetu huku wazuri, yani elewa, naomba anaenda zake gengeni, anakula zake ugali, anarudi, anaendelea kupiga mishi. Wapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa elimu sana kuvijua. Kwa hiyo inapotokea wanakuwa wengi, wanakuwa wengi wengi, inakuwa ni nzuri sana. Nafurahi kama mimi Lutaman.
Okay, sawa.
Vipi man?
Tabizana tena.
Maisha kama gwaride man, kama unavyonijua man. Niko na White Maria man, nikimkamia analia man, huku akinisimulia hadithi za ki White Maria man. Unataka nawe kukamia man, mtoto mzuri kama White Maria man. Tafuta wako man, usitamani vya wenzako man, utakamiwa man.
Mpe wewe malizie.
White Maria man, malizia man.
Yes man.
Jamani, nampenda huyu man, nawapenda na nyie wote maman. Kwa hiyo tunawapenda sana.
Yeah man. Tunawapenda sana man.
Tunawapenda mno.